Juzi kati hapa umeleta mgogoro wa mke wa Barnaba na wewe. Uko unavunja ndoa za watu kwa mwaka mmoja. Tunaomba utuambie ukweli na uhalisia, ni nini ambacho kinaendelea behind kati yako wewe na Barnaba, na ni nini kinachoendelea this time kati yako wewe na mke wa Barnaba.
Hakuna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na Barnaba, lakini mimi na mke wa Barnaba kipo kinachoendelea.
Kuna vurugu.
Yeah.
Anafanyaje? Anakutukana, anakushambulia au anafanyaje?
Yeah. Yeah.
Anakutukana kwa kutumia njia gani?
Watu maybe, watu zake ndo wananifuata.
Sio kwamba ni watu tu wanaamua Yeah.
Wewe umejuaje kama ni wao?
Wanakuja kama nini, wao ndo wametumwa. Jinsi wanavyokuja, yeah.
Wanavyoongea.
Kwa nini unahisi wametumwa? Unajua mashabiki wana tabia ya kubeba upepo eh?
Jinsi wanavyokuja yani.
Mm.
Wengine ninawajua, nishai labda kuwaona naye.
Ah, okay.
Ushai kuona naye. Sasa mtu anaweza kama ameamua kumpambania rafiki yake,
Na mashabiki ndo wanakuaga hivyo.
yeye mwenyewe binafsi
Niliwahi kumtafuta, bosi aliniambia jaribu kumtafuta uongee naye, lakini hakunijibu.
hakukujibu chochote.
Naam, hakunijibu.
Basi kwa maana hao wanaomshambulia Yammy sio mke wa Barnaba, ni wa marafiki zake kwa hiyo hauwezi kuiweka clear kama ni mke wa Barnaba.
Mashabiki, watu wa karibu. Moja kwa moja.
Labda inawezekana
Lakini kama ulijaribu kumtafuta kwa njia gani? Simu.
Yeah. Simu nilimtumia meseji.
yani utembee na mtu na bwana wake eti na umtafuta.
Ametembea naye wapi?
Sijatembea naye ndio, yani
Yani ilikuwaje? Si ndio nataka utuambie.
ni kazi. Ni kazi tu kama kazi nyingine. Hata mimi na wewe hapo tukifanya kazi, lazima tutakuwa tuwajibikaji.
Itakuwa vile. Mjui Marubi akuja pikipiki. Marubi akuja.
Sasa kama ni kazi, kwa nini aje na pikipiki? Kwa sababu mwisho wa siku wasanii wanashirikiana.
Mama Ruby aone mme wake yuko na kimodo sehemu, anakuja na pikipiki.
Wewe kwenye nyimbo zako hauna mamodo.
Si anakuwa yeye ndo amewaleta na wasimamia pale pale.
Ah, sasa maisha gani hayo?
Ha, katapigwa ehe.
Na nani? Hampigi yoyote.
Kama Ruby. Kwa hiyo Barnaba yeye mwenyewe alikuwa anasemaje baada ya kuonekana kama kuna vurugu kati yake, kati yako wewe na mke wake pamoja na heka heka zilizotokea?
Aliniambia tu nisijali, nisiwe na wasiwasi. Alinitoa hofu. Akaniambia mambo yote atamaliza yeye.
Ya Barnaba. Vipi kuhusu Chombeza? Hajapiga Chombeza yote. Sasa binti mzuri. Ya, sasa unajua hiyo hapo sasa.
Sasa wewe ndio unataka kuleta ugomvi.
Sasa hapo ndo huyu ndo anapokosea. Anataka sema Barnaba alinitongoza nikamkataa. Yaani mbona ni
Sasa kama hajamtongoza,
Hajawahi.
alishawahi.
Hajawahi.
Leta simu yako.
Hii simu yangu ya nini?
Atuwe tuangalie tu jina la Barnaba pale.
kwani mke wako huyo mpaka akupe simu yake?
No, yani unajua yani kuna vitu lazima tu connect.
Wewe mbona kama unataka kuchochea ugomvi?
Kuna vitu lazima tu connect tuone.
Una connect nini sasa kati mwenyewe kashakataa?
Yuko anaficha siri.
Unazijua.
Ona mke wa Barnaba anaweza kukubali hivi kirahisi rahisi eti apambane tu na mtu for nothing. Kwa ni zile zile tu picha, baada ya picha hamna chochote kilichoendelea.
Yeah, tuna discuss mambo tu ya kazi, picha, nyimbo hivi.
Okay. Kwa basi mke wa Barnaba naye angetulia. Okay, huwezi kuvunja ndoa kwa picha. Au unasemaje Adela, kwa ushauri wako kumshauri mke wa Barnaba?
Aache Barnaba afanye kazi kwa sababu amemkuta kwenye hiyo kazi. Huwezi ukamlimit kwa sababu yale ndo maisha yake. Sema tu unaweza kumwambia bwana usifanye hiki na hiki na hiki kwa sababu tayari ameshaingia kwenye ndoa. Na hii inawezekana pia ni sababu ya wasanii wengi waingie kwenye ndoa kwa sababu ya situation kama hizo.
Okay.
Yeah.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.